CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa. Uko vizuri mwana SnS popote pale ulipo? Kama uko vizuri basi ni jambo jema sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Naenda kuzungumza na the most expensive hyperman, anajiita hivyo. Mtangazaji wa kipindi cha The Throne pale Crown FM. Anaitwa Mr. Traveller.
Yeah.
Mzee, karibu sana.
Thank you so much, brother.
Habari za Kizimkazi, make hiyo ndo ilikuwa gigi yako ya mwisho kabla ya kuja hapa, ama kuna nyingine tena umepiga hivi karibuni?
Hapana, Kizimkazi ndo ilikuwa ya mwisho.
Okay, ilikuwaje? Hebu tupe mazuri na ya kufurahisha yaliyotokea.
Kizimkazi ilikuwa bora sana. Mara yangu ya kwanza by the way ku experience hilo tukio, kwa sababu nakumbuka nilikwenda mara ya kwanza kwenda kwa ajili ya kuangalia, kuna marathon fulani tulienda kushiriki.
Yeah. Okay.
Then hii ya juzi hapa ndo ilikuwa tukio sasa la kiburudani ambalo wao walikuwa wanaliita usiku wa Bongo na Zenji Flavor, ambao walikuwa wanajumuisha wasanii wa Bongo Flava kutoka bara na wasanii wa Zenji Flavor kutoka Zanzibar kama ambavyo wao wanasema. So lilikuwa zuri, lilikuwa kubwa kwa sababu tumekutana na watu mbalimbali tofauti, wasanii A-list ya wasanii wote kutoka Tanzania bara na A-list ya wasanii wengine kutoka Zanzibar. Lakini kikubwa zaidi ni kuona namna gani serikali ya Zanzibar ilivyofanya mapinduzi makubwa kwenye tasnia ya muziki wa Zanzibar. Kuona rais yuko pale, baadhi ya wasanii wakiperform ngoma za asili, sijui taarabu na vitu vingi kadhalika. Mimi nilikuwa sijawahi kuenda Zanzibar kwenye tukio la namna hii, lakini this time around nimeenda na nime experience kitu fulani bora sana. Pia hata kutukutanisha watu ambao tuko kwenye industry wote, watangazaji, watu wa michezo, tasnia mbalimbali, mnakutana pale, mna ball pamoja, mnabadilishana ideas. Kwangu imekuwa massive kinoma.
Wewe ulienda kufanya nini pale?
Nilienda, nilikuwa na vitu viwili ama vitatu. Moja, nilikwenda kama mtangazaji wa kutoka Crown Media kwenye kipindi bora cha burudani, lakini cha pili nilikwenda kwa ajili ya kuhype. Unajua tukisema kuhype nafikiri watu wanaelewa. Sisi ndio watu wa mwanzo kuhakikisha show inakuwa inapata mzuka na nini, watu wanaona Yemen kuna jambo fulani limefanyika. Lakini la tatu nilikwenda kama mwananchi raia tu wa Tanzania ambaye ana uhuru pia wa kwenda Zanzibar kwenye matukio kama hayo kuenjoy hivyo.
Yeah. I see, safi sana. Mzee, nimefurahi kutembelea hapa SnS. Wakati uko Kahama tulikuwa tukiwasiliana, na wakati mwingine ulikuwa una omba maoni kwenye baadhi ya vitu vinavyoendelea kwenye industry, au sio?
Yeah. Kabisa.
Gold FM Kahama.
Yeah.
Mzee, umewaachaje? Najua wanakumisi sana huko.
Noma sana. Gold ile ni familia. Kwa sababu unajua kipindi kile mimi ni muasisi wa ile radio. Mimi DJ Rami, sijui kuna brother yetu mmoja anaitwa pia Mfinanga, yeye ndo manager ile radio. Lakini mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuajiriwa. Bwana, sasa tutafanya mambo yote lakini tunahitaji watangazaji. So mimi nimeenda pale redio haijawashwa kabisa kwenda hewani. Yaani tunakaa kwenye kushauri bana, kifanyike hivi bana, tufanye hivi, tununue na hiki mashine iwe, unaona hiyo kitu. So nilitamani kuona tukifika mbali zaidi, lakini Mwenyezi Mungu naye ana mambo yake ambayo amepanga. So tukawa tunashirikiana na wewe kwa sababu nimekuona, nimekufuatilia muda mrefu, umekuwa mentor wangu pia kwa kipindi. Kwa hiyo nikaona kuna masuala fulani yanahitaji uchambuzi fulani mkubwa mzuri, nahitaji kupata mtu ambaye tayari ni expert wa haya mambo aweze kuchambua.
Yeah.
Na imetokea fursa sasa ya kuja Dar es Salaam, hakuna namna, tunaaga vizuri, tunaendelea kubaki kuwa familia na mambo mengine tunasaidizana. Na hivi kesho tu penyewe naenda Kahama, kwa hiyo mwisho wa siku lazima nitapita pale kutembelea, kusalimia, kujua ndugu zangu wanaendeleaje. Lakini kila kitu kiko vizuri na wao pia walinipa baraka. Ndio maana sometimes nimefika mjini hapa pia tunafanya vizuri na baadhi ya deals zingine pia zinaonekana.
So Gold FM sio redio yako ya kwanza kutangaza.
Hapana.
Umeniambia umepita Dodoma na mpaka Zanzibar mzee.
Yeah.
Ulikuwa Bomba FM.
No. Yeah, man.
Lakini redio ya kwanza ipi?
Bana, radio ya kwanza ilikuwa ni Bomba FM Zanzibar.
Ah.
Hiyo nakumbuka ilikuwa mwaka 2000 na no, ni wakati nazungumzia kuhusiana na field na kila kitu nilifanya Dodoma.
Oh, okay.
So ile kuajiliwa rasmi ni Zanzibar Bomba FM. Nikaenda pale
So Field ulifanyia redio gani?
Dodoma FM.
Dodoma FM. Kutoka ulikuwa chuo gani?
Mimi nilisoma chuo kimoja kiko Sengerema.
Ah, okay. Kimetoa watu wengi sana kile.
Vibaya mno, noma sana.
Yeah.
Kuna wanangu kibao nawaona pia kwenye online zingine hapa town na media zingine wapo tumesoma pale.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kutoka nikaja nikafanya field, baada ya kufanya field nikaenda Zanzibar. Kuna mtu alinipa mchongo, alikuwa anaitwa Cholo P. Kitambo alinipa mchongo.
Cholo.
Cholo bwana alinipa mpango, akaniambia nasikiliza mwanangu, wewe ni mkali sana lakini Zanzibar kuna watangazaji, nenda pale. Kwa hiyo nikafika pale na nini bwana na nini ile ujanja ujanja, kaonesha vyeti na nini, wakaniruhusu. Nampa shout out jamaa mmoja anaitwa Dully Smart, ndo alinipokea hapo Bomba, na jamaa mmoja anaitwa Uncle G aka G Lava.
Jilava huyu.
Huyu unamfahamu?
Yeah, Guru Ramadhan.
Guru.
Okay.
Umeelewa bwana, nilikuwa nahusiana naye sana na nini.
Yeah.
So nikafanya pale Bomba, lakini sikukaa sana.
Yeah.
Nika kama ilizidi sana basi ilikuwa ni miezi 4 au 5. Kuna mtu akaniona sasa. Ambapo naye alikuja tu Zanzibar kula bata. Kwa wakati amekaa kula bata kwa nasikiliza redio, ndo akanisikia. Akamuuliza mshikaji mmoja kwamba huyu jamaa ni nani? Huyu jamaa ndo akamwambia jamaa yuko Bomba FM pale. Bana, mimi nina redio yangu nahitaji kufungua, nataka kufanya na kazi na huyu jamaa. Wapi hiyo sasa? Geita.
Ah.
Hiyo Storm FM.
Ah, ulipita Storm pia. Kipindi ambacho ML kashaondoka, sio?
Storm imepita. Nani?
ML Chris.
Chris Lugoe.
Eh.
Mimi Chris tumefanya naye pale.
Ah, alikuwa tayari enzi hizo kumbe. Ah.
Yani enzi hizo, na nakumbuka Chris ndo alianza pale, kuwepo yeye na dada mmoja ambaye ni mmiliki wa radio ya pale anaitwa Modesta, na brother mmoja anaitwa Santa.
Yeah.
Sasa wakati huo Chris Lugoe ndo alikuwa kama PM, kama manager wa radio, na of course tumejifunza vitu vingi sana. Na hata sasa hizi Crown nina kijana ambaye sisi wote tumetoka, yani tumefundishwa kufanya hizo voice over na nini kutoka kwa Chris.
Oh, Storm, yeah. Maana huyu ni godfather wa voice overs.
Yeah. Noma sana.
Ye na kuna nani Terence, alafu kuna nani Bobby Mongi.
Noma sana. Bobby nimepata.
Yes. Okay. So Storm FM ukakaa muda gani pale?
Yeah. Storm FM nilikaa mwaka. Nilifanya kazi pale Geita, na unajua mimi familia ya mama yangu iko Geita.
Ah, okay. Kwa hiyo ilikuwa nyumbani.
Ehe, umeona bana. So nikakaa pale kama mwaka, nikapiga sana mzigo pale na nini. Mimi ndio mtu wa kwanza kuanza kufanya shows Geita, yani zile shows kubwa, kuorganize wasanii bana, nataka wasanii fulani waje. Kwa sababu nakumbuka tulifanya na kina Joh Makini, tulifanya na kina wakati huo kina Ben Poa wa sijui kina Darasa, lakini show kubwa ni ile one man one mic ya Diamond Platnumz.
Aha, mliandaa kama Storm.
Ile show no, ila tukuandaa kama Storm. Ile walikuwa Wasafi, Babu Tale aliwasiliana na jamaa mmoja anaitwa mchizi Peter Mwalembe.
Okay.
Anafanya kazi GGM. Yule jamaa alikuwa anapenda entertainment. Sasa mshikaji alikuwa ananipenda mimi kwa sababu mimi nilikuwa si ni host pale mtauni. Kwa alivyopewa ule mchongo akaniambia mimi bana, mimi nataka wewe deal na mambo, wewe ndio unajua watu gani kufanyaje na nini, kuorganize hapa na nini. Nikamwambia bana poa, tutafanya jambo. Wanapiga Kahama then wanakuja kumalizia Geita. Kwa tukaanza sasa kuwasiliana sana washikaji na nini, tukaandaa vitu sijui magari sijui nini. Ilikuwa show kubwa sana, nafikiri ndio show ambayo ilikuwa bora kuliko hata alofanya Kahama Diamond Platnumz. Sasa ndo wakati huo ile one man one mic. Ndio nakumbuka kipindi hicho Wasafi wanaanza kusema wanatafungua maredio sijui na nini vitu kama hivyo.
Yeah.
So nikapiga pale, baada ya pale nikatoka nikaenda Mbeya. Baada ya kutoka Geita nikaenda Mbeya Access FM kwa bosi Sam.
Mbeya wapi tena ukapita? Okay.
Sasa pale niliitwa na mtu brother mmoja anaitwa Iman Ngalapa.
Eh. Eh, Ngapa, yeah.
Wengi wanafahamu kama Imran.
Namfahamu.
Sasa nilikwenda pale, kuna kipindi mimi nishakwenda Mbeya lakini kutembea. Sasa jamaa akawa anaona interview zangu ambazo nawafanyia watu. Koja akaniuliza mbona una uwezo alafu uko wapi? Nikamwambia mimi niko zangu Geita huko na nini. Akaniambia bwana mimi na mchongo wa redio lakini sitokuita kwamba kuja kukupitisha. Kuna jopo la viongozi wanafanya interview. Kwa hiyo tutakuita, ila naamini kwenye interview utapita, ila pita tu kwenye huo mchujo.
Yeah.
Alafu mimi nitakupa nafasi. So mimi kweli nikapigiwa simu siku moja, bwana njoo kwenye interview na nini. Lakini kwa sinaelewa mchoro kwamba bwana wewe utabidi upite kwenye hili jambo. Kwa hiyo nikafika pale nikawakuta pale watu walikuwa kama 20 hivi. Kaambia hebu fanya chochote kuhusu entertainment. Nikapiga pale.
Watu 20 wanafanya interview ya radio.
Wako ndani chumba kama hiki.
They were serious, walikuwa serious.
Ilikuwa noma sana ile redio, ni kati ya redio ambayo mimi nilijifunza vitu vingi na mambo mengi sana, kwa sababu alikuwa Ngalapa, kuna jamaa mmoja pia sasa yuko BBC yule jamaa.
Ah. Yeah, okay.
Kuna dada mmoja naye, kuna huyu Skawa JR huyu yuko TV3 naye alikuwepo pia.
Yes, Kawa, yeah. Okay.
Hao wote sio kina Ramalavu Huncho, watu wote tulikutana pale. Kwa hiyo redio walikuwa very serious kinoma. So nilivyopita tukafanya kazi Mbeya, tana kina DJ Nicky the best yao, kina DJ Thief Untouchable.
Tumekaa sana Mbeya hapo napigwa na baridi.
Ah.
Yeah, umeona. Lakini before hapo wakati mimi nakwambia nafanya kazi Geita, nilikuwa nafanya pia kazi za cable. Hizi cable unajua hizi cable.
Kama DSTV au nini?
Ehe, sasa no, mikoani pale kwenye zile cable kama unaona Barmedas ya Mwanza, sasa tulikuwa tuna cable nyingine Geita inaitwa Geita Cable.
Kama fundi nini? Ah, okay, kama Barmedas ya Mwanza. Ehe. Yeah.
Tukawa tuna cable nyingine Kahama inaitwa SSN TV.
Mhm.
Sasa sisi kwenye zile cable tulikuwa kuna jamaa wetu mmoja ni Mkenya anaitwa Bula. Alikuwa na uwezo wa kutengeneza channel kwenye ile cable, alafu inakuwa ya nyumbani pale pale. Kwa mnajipigia vipindi pale pale.
Ah. Okay. TCRA haifahamu wala nini?
Kwa hiyo sasa mambo ya TCRA walipokuja kujua na nini na nini wakasema mchongo utakuwa uishe.
Yeah.
Na Dodoma TV pia nimefanya. Ni cable pia, na wakati nafanya Dodoma nikapiga na Dodoma TV.
Mm.
Pasa napiga vipindi vya TV napiga vipindi vya radio.
Okay. So ulipotoka Mbeya ndio safari ya Geita, sio?
Nilipotoka Geita ndo safari ya Mbeya.
No, Mbeya. Kutoka Mbeya
Mbeya sasa nikarudi Singida.
Singida pia umefanya.
Sasa Singida sikuwa nafanya kazi radio.
Eh.
Singida pale kuna mshikaji mmoja, ni sijui mimi nina kismati gani.
Eh.
Kuna mshikaji mmoja alikuja Mbeya, akanikuta niko club. Kuna club ilikuwa inaitwa Mbeya Carnival na hype pale.
Uh-huh.
Na hype na nini. Jamaa akaniambia, bana, mimi nafungua bar sasa, natamani sana kupata wadada wazuri kama service, unajua wale wa kuhudumia na nini na nini. Nimekuona mjanja mjanja kwa sababu sio amekuja pale na Faster Company na nini, si unajua kujiweka sawa, mama maisha bado yakaa sawa, Piga piga vinywaji vyake pale na nini.
Yeah.
Akaniambia njoo Singida utembee. Hiyo club inaitwa Rode Night Club.
Uh-huh.
Sasa nikaenda sasa kwa dhamira kwenda kufanya kazi pale Rode. Ila kilichotokea nilipofika pale nikakuta kuna show sehemu moja Singidani kule. Sasa sikierere, nikaambiwa naomba mic bana, mimi nichane hapa ni flow.
Yeah.
Nikaanza kujikuta na hype pale. Kumbe kuna bosi ana kiwanja kingine kinaitwa Skyway. Sasa hivi ameshafariki, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Huyu jamaa akaniona, alikuwa na mtoto wake. Sasa kumuona jamaa akauliza, huyu jamaa nani? Kuna mshikaji alikuwa pale DJ anaitwa DJ Bounce.
Mm.
Hasa yule DJ ndo akamwambia huyu jamaa ameletwa kuja kufanya kazi huyu, akamwambia mimi namtaka huyu jamaa aje kwangu. Kwa hiyo siku ile ile sikuenda kufanya kazi tena Rode.
Okay. Jamaa akakuchukua.
Nikaenda kufanya kazi Skyway kama hyper sasa. Bwana wewe utakuwa hapa hyperman na nini na nini. Basi nikaanza kupiga mitikasi ya hyper hyper pale. Piga hyper pale kama mwaka mmoja Singida, nikaona maisha yamekuwa magumu sana, afu hela yenyewe haionekani.
Yeah.
Nikaamua nirudi zangu kwa bi mkubwa.
Ambao ni wapi? Nyumbani.
Ni Geita sasa.
Ah, okay. Ukarudisha mpira kwa kipa. Ukaacha kazi kwa hiyo.
Nikatulia kabisa. Nikaacha kazi kwa sababu pale kuna hype sasa, nikifika una hype afu pati hela.
Yeah.
Na mimi nahitaji hela uvae vizuri, nikaona hapa nitakuja kuwa mdananda. Ngoja nirudi zangu home. Nikarudi home, nilikaa home kama mwaka, sifanyi shughuli yoyote.
Unafanya nini?
Nimetulia tu kiomboi tu na nini kudeal deal na mishemishe ndogo ndogo za hapa na pale na nini, unarudi.
Yeah.
Sasa nikapata mchongo, jamaa akaniambia bana kuna issue Burundi.
Eh, hatari hiyo.
Mwanangu mmoja ananiambia kuna issue Burundi. Hapo sasa wakati huo naenda safari za Geita Mwanza, naangalia Barmeda sasa nimeshaomba sana.
Mm.
Nishaenda kuona hapana, Muhindi ananikutanisha na jamaa mmoja hivi, kuna mshikaji mmoja alikuwa na dread dread, akiona utafanya nini hapa bwana? Hapa tayari watangazaji tunao, sijui Ndingo Flavor inafanya vizuri.
Yeah.
Nikawa nasema basi poa, ina noma. Ndio jamaa akanipa mchongo, akaniambia nasikiliza Traveller, wewe unaongea Kiswahili kizuri, Burundi pale kuna redio. Umeelewa vizuri, afu hamna watangazaji wakali, chapa mwendo Burundi. Sasa tunaingiaje paka pale ujirani mwema tu, una hapa paka Ngara unavuka pale Kobero masaa, afu si una wana wengine wanao kutoka Kigoma wale wako kule.
Eh.
Sasa kuna jamaa mmoja anaitwa Bendrick.
Eh.
Na alikuwa mtangazaji, lakini sasa hizi anaimba, anafanya cover sana, anaimba sana, yuko Bujumbura. Nikawasiliana na ule mshikaji na nini. Sasa hapo ndo yeye alinipatia namba ya Fizo. Bana namba ya Fizo bwana.
Fizo mfahamiani yani.
Wakati watu fahamiani yeye.
Okay.
Fizo tu yani alikuwa anatembelea Instagram yangu, akawa anakuta zile na posti si nikifanya interview labda pale Geita nilikuwa na posti. Nikamwambia, akaniambia bana mtumie Fizo message mwambie umemsupport sana. Akupe msaada.
Yeah. Muda wa kulipa fadhila.
Nikasema bana sasa nikamtext bana Fizo wakati huo yuko Italy. Akamwambia bana fresh mwanangu haina noma. Mimi bana nategemea kurudi Burundi na nini na nini. Sasa wakati huo najiuliza sasa nikifika Burundi nani ananipa chaka la redio?
Mm.
Jamaa ananiambia ni mimi hapa, huyo Bendrix ananiambia bana mimi hapa ni noma, mimi nakutembeza chaka zote. Alafu wale watu wakishakutana kwa sababu ya mbongo unawahi kupata kazi.
Kazi.
Mwanangu mimi nikajitosa Bujumbura mwanangu. Nakumbuka siku nimeenda na gari Mpaka pale boda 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 hapo pap Bujumbura. Bujumbura nimekaa pale nikamkutana na mshikaji, mshikaji akatupeleka hoteli. Sasa ametupeleka hoteli, kumbe hela yenyewe ya kulipia mwenyewe hana. Kwa hiyo ikabidi tumcheki Fizo sasa.
Bado uko Italia?
Tukamcheki WhatsApp hapo tunaongea naye na nini. Sasa Fizo pale kidogo ana jina kubwa na nini hivyo, akampigia simu sijui nani, akaja kutufuata pale hotelini safi, akatulipia fresh kabisa.
Yeah.
Nikaanza kufanya interview sasa kwenye hizo media zao, yani media zao mimi nachukua mic na bonda mimi interview. Huyo Bedrick anaelewa. Kuna interview moja ipo YouTube mpaka saa hizi, ila ukienda kuitafuta niliifanya mimi.
Eh.
Kwa hiyo mimi nilimwambia bwana, sikiliza bwana, mimi nahitaji bwana mimi nikupige interview. Alafu mimi nitaipeleka Bongo hii, nitaisambaza sana.
Ehe.
Umeelewa, ili ipate mchongo. Piga sana interview, nikaanza kupiga mimi chakatu chaka, nikaenda mpaka sehemu moja wanapaita Rumonge. Kuna maji ya moto yale ya mashuha yale, watu waendaga wanatibiwa pale. Nimeenda pale na nimepiga interview. Na hadi picha sasa hizi ninazo kwenye simu yangu hapo ninazo.
Yeah.
Umeona bana. Sasa mchizi alivyoona akasema, mbona wewe lakini una uwezo alafu unashindwa kupata kazi kwenye media zenu? Bongo unakuja mpaka huku. Jamaa alivyorudi tukakutana naye sasa hiyo siku anageuka. Ndo akaniambia bana, mimi nimekuwa nikufuatilia, umekuwa ukisupport sana magoma yetu ukiwa kuyapiga huko ukiwa kugeita, lakini fanya mpango upate redio za Dar.
Yeah.
Inakuwa nzuri. Sasa redio za Dar ndo hizi sasa, yani kupiga simu mtu anaona huyu jamaa.
Yeah.
Kwa nikakaa pale kama si kama mwaka, nilikuwa naenda Burundi na naenda narudi kama mwaka hivi. Baadaye nikasema mimi bana sitaki kabisa kazi ya utangazaji. Nikaacha kazi ya utangazaji. Nika stop miaka miwili, sikuwa nafanya chochote, nilikuwa nafanya tu issue zangu zingine. Nikaje hapo nimerudi home sasa.
Hapo hapo umerudi wapi? Geita hiyo.
Nikaanza sasa kujiingiza sasa. Unajua si familia zetu za Kisukuma unakuta sometimes madini kidogo na nini.
Ah, ukaanza kuchimba dhahabu.
Kaanza kwenda kwenda huko na wanangu pori huko mnakaa hapo kuna waza. Sasa hapo mimi nafanya hizo shughuli zingine, lakini nafsi inaniambia da, mimi kuna kitu nataka ba ukienda sometime. Nikaacha kabisa issue. Nikaitwa Mbeya mara ya tatu na radio moja Mbeya inaitwa, iko Kyela, inaitwa K4 FM.
Yeah.
Yule jamaa ndo akaniita akaniambia, bwana nilipata taarifa zako, mimi nataka uje unisimamishie hii radio. Sasa wakati niko Kyela napiga piga hiyo misha ya radio kama miezi miwili, ndio sasa mshikaji wangu ananicheck sasa, yule wa Kahama. Ananiambia bwana sikiliza Traveler, hapa kuna radio inafunguliwa. Sasa hii radio mimi nataka ukae afu huu kusukanda wako kaa ukufanya kazi.
Mm.
Jamaa mmoja sasa hivi anaitwa Beka. Yuko Azam sasa hizi hapa.
Okay.
Anaingizaga sauti kwenye hizi
Ah, naye ni mtu wa media.
voice artist.
Yeah.
Anaingiza, alikuwa anaingiza kwenye ile tamthilia moja ilipendwa sana, ilikuwa inaitwa nini sijui.
Ah, okay.
Yule ndo akaniambia bwana tutakucheki na nini alafu uje. Fresh, jamaa akampa namba huyo jamaa, tukazungumza, akaniambia kitu bado haijaanza redio. Nikamwambia hivyo hivyo mimi nataka kuja hivyo hivyo. Akaniambia basi kama utaweza kuja wewe njoo. Sasa kwa sababu siku ile pale ni maskani pia, napo kuna baadhi ya ndugu wako pale na nini, nikaona haina shida, ngoja niwe naenda nazunguka kwenye jengo tunakaa. Ndio uasisi sasa ulipoanzia hapo, na tuweke hivi mimi nimekuta gani ile redio ni jengo, yani hivi vitu vyote sasa tuvitoe nje, alafu pako tu peupe.
Yeah. Ah.
Kwa mnaanza okay, kuna hiki kuna kile, okay, mnaenda mnarudi mnatengeneza jingo production, tunalia production na nini hivyo hivyo. Ndio kaanzia hapo sasa. Bi mkubwa wangu ndo aliniambia sasa kwamba bana, da, unaona kama umeshafanya kazi za redio, umezunguka sana mambo ya media, achana nayo, deal na biashara zako hizi za madini na nini, hizi zitakuja kukutoa. Sasa mimi kweli huko sababu unapata hela, lakini mimi kuna kitu nafsi inaniambia bana, mimi nataka mic.
Yeah.
Sababu bi mkubwa ananiambia bana, unaonekana kama unazunguka sehemu nyingi, alafu hamna unachopata. Alafu je, ipo siku utakaa wapi? Utakuwa na maisha gani? Sasa ile kauli na mimi inanirudia, nikasema basi kidogo hapa sasa hivi nitulie. Kwa nikawa natulia sana, piga redio naenda kwenye show zangu za machimbo. Nikitoka redio naenda hapo show, sijaacha hapo kuitisha show.
Kama kawaida.
Show kama kawaida, Alikiba mwenyewe anakuwa anaelewa siku ile amekuja. Yaani hapo ni kuita show na kuangalia kuna kimeo wapi Runzewe na kupeleka na kupigisha kimeo na kurudisha tauni. Maisha mengine yanaendelea. Wasanii kibao of course mimi wamekuja nimewaleta sana pale kama wengi sana. Wengi, na wengine sio tu kuwaleta mpaka kuwapa msaada.
Yeah.
Yaani namna gani tunafanyaje hizi shows zinakuaje?
Mm. Ah, amekuja ana show kule alafu unampa ramani ili show ifanye vizuri.
Kwamba bwana ukitoka hapa pia kuna chaka lingine liko pale, nenda.
Ah, okay.
Yeah, kapige pale pale pile kapige na fresh tu, mwisho siku maisha yanaenda
Kwa hiyo Gold umekaa muda mrefu zaidi.
sana sana, kama miaka 3 au 4.
Mm. Okay.
Sababu ni miaka 4 so far, kwa sababu gold 2020.
Mm.
Yeah, so 2020 yani nimetoka gold ndo kwenda crown moja kwa moja.
Okay, ukiwa pale Kahama, maisha yalikuwaje?
Wakati naanza Kwenye Gold FM pale.
Yeah.
Gold FM ilinoma sana kwa sababu ndo redio ambayo mimi nikiambiwa niizungumzie naweza nikaizungumzia kwa mambo mengi mazuri. Mimi kukaa Gold FM kumenipa vitu vingi sana, deals na nini. Mimi nilikuwa nafanya kazi sometimes watu sio hawana imani na wewe sometimes. Unajua kazi zetu hizo za madini sometimes mpaka upewe leseni.
Yeah.
Unajua na nini ile upewe uwe na company na timu kubwa. Sasa mtu hakujui tu hivi from nowhere ni ngumu kukubwa. Utapitia mitikasi mingi, utahongaonga sana. Lakini Gold FM ilikuwa inarahisisha kwa sababu mtangazaji yuko Gold pale huyu.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa rahisi sometimes serikalini pale na nini, serikali yetu ya wilaya pale na nini. So Gold kwangu mimi ni moja kati ya sehemu ambayo yani imenifanya kuna vitu nilikuwa navipata kiwepesi zaidi, yani maisha yanaendelea kuwa rahisi yani kupitia pale. Mkurugenzi wangu tu mwenyewe pia Mnyamwezi alikuwa ni madam fulani hivi tu Mnyamwezi ambaye unaweza kaongea naye deal, oya bwana mimi, kwa sababu wakati tunakwenda kuanzisha redio sisi tulijua bosi wetu atakuwa mwingine, mume wake, lakini mwisho wa siku akatuambia. So hapo napo pia kuna story ndefu sana hapo katikati. So akatuambia tu siku moja, bwana bosi wenu atakuwa huyu ambaye ndo mke wake. Sasa ni Mnyamwezi na nini, yani hivyo ni bado kijana na yeye anaelewa vijana.
Okay.
Alafu mbaya zaidi au nzuri ni kwamba naye ameshaikuwa mtangazaji.
Ah, iko anajua anachokifanya.
Kwa sababu alikuwa anafanya kama FM back in the days.
Okay.
So life ilikuwa poa yani mpaka naondoka. Ndio sehemu yangu ambayo naweza kusema nilipata kuenjoy zaidi.
So asilimia kubwa ya wasanii waliokuwa wanakuja Kahama show kwa namna moja au nyingine, hata kama hujaandaa, lakini lazima kuhype pale, kwa sababu wewe ni the most expensive hype man.
Yani
Eh?
yeah, man. Yani sio tu kwamba kuandaa, yani inawezekana tu bana wamekuja, kwa sababu mimi nakumbuka kuna show moja ya msanii mmoja mkubwa by the way.
Eh.
Sijui nimtaje, lakini hapa atajima dili. Alikuja hapo akuniambia ile show ilikuwa haina watu.
Ah, kala za uso.
Sasa hiyo siku nakumbuka mimi tumemleta Mbosso, tulifanya naye pale na wale jamaa wa The Scope Experience. Tukafanya nao pale, alafu baadaye wale jamaa wa Jambo wakawa wanamhitaji Mbosso uwanjani. Lakini bwana Hamisi yule akaniambia, bwana yeye nipige juu chini, lazima wewe uje. Hiyo tarehe 1 2023, tarehe 1 mwaka mpya.
Yeah.
Na mwaka mpya pale Kahama pia wanangu wale wakaandaa show nyingine. Msanii mkubwa mmoja tu mkubwa hapo. Umenielewa? So akaenda afu akuniambia kwa akasema huyu si ataenda kule. So mimi nilipofika kule show haijajaza. Yule big boss wa pale akamwambia, bwana vipi, kama mpigieni traveler aje hapa sasa hizi, ana kundi lake la wachimbaji huko akija hapa. So ananipigia simu saa 7, mimi niko juu kwa Mbosso tunakiamsha. Mbosso anakumbuka na nani yule manager yake aitwa Kasim.
Eh.
Namwambia wanangu kuna wana wananiita Kahama, inabidi sasa hizi niende. Alafu yule Hamisi anasema yani wewe sasa hivi inabidi tukuwekee mlinzi hapa, hamna kuchomoka, kwa inabidi uhype hapa mpaka show iishe ndio ufanyeje? Urudi. Nikamwambia mshikaji sitoweza kuja. Kwa hiyo sio tu kwenda kuhype, lakini watu walikuwa wanajua kabisa kwamba hili show iwe na uhai. Yaani lazima huyu mtu awepo. Na ni kwa sababu niliitengeneza hiyo kitu. Yaani niliitengeneza na mimi nilikuwa najitengeneza kwenye upande huo nikiamini kufanya kazi tu radio za kwenda unatangaza afu unatoka, huwezi kupata hela nyingi kama deals zingine huko. Kwa sababu kulikuwa kuna matangazo unakuta mimi ndo nilikuwa naenda kunegotiate na watu wa TBL.
Yeah.
Kwa mtu wa marketing manager wa TBL pale Kahama, yaani lazima nionane naye. Sijui nani wa Serengeti. Kwa hiyo mimi nikutana naye tunaongea lugha moja. Kwa kuna chambi chambi fulani hivi zinapita unaona msee okay ngoja nione.
Eh.
Kwa show unaijua msee, hii show budget yake milioni 10. Oya mwanangu sikilizeni. Hapa pia na mimi naishije? Kwa unajikuta uwazi hata mshahara ukifika kwamba bwana kuna mshahara nini. Mimi ndo mtu pekee naondoka pale Gold mpaka sometime bosi anajaribu anakuwa anauliza mshahara. Mbona travel hasemi? Kwa unajua niko vizuri afu tour ni nyingi.
Yeah.
Umenielewa? Alafu niko pale ndo kulifanya, yani pale ndo kumefanya mimi nilikuwa na of course na dream za kuendesha gari ya nyumbani na vitu vingine, lakini mimi kupitia pale nimenunua gari yangu ya kwanza.
Okay.
Sasa kama uko radio, nakumbuka kuna mtangazaji mmoja alishakuja Kahama, afa akanikuta pale, afa akasema wewe mbona unaishi maisha ghali sana tofauti na watangazaji wa Dar? Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia mtangazaji huko Kahama mkoani unamiliki chuma. Nilimpeleka kwangu by the way. Na of course hata hivyo Bades pia ameshakuja kwangu sana. Yeah, Bades hadi mke wangu anamjua vizuri kwa sababu Bades amekuwa familia, nimemleta mara nyingi sana kwenye show hizo za Kahama, Bukoba, wapi sana, yani vibaya mno.
Ah. Yeah.
Sasa jua mtangazaji akaniambia, mwanangu naishi maisha fulani safi kabisa. Maisha watangazaji wa Dar ishi.
Ni kweli, ni kweli.
Na yeye ndo aliniambia usiende Dar.
Lakini ukamsaliti.
Sasa uangalia ile deal zilizokuja unaona hii nayo nikiacha hii inawezekana labda Mungu ndo amenipa ka upenyo ndo aka.
Yeah.
Kwa hiyo ndo hivyo yani.
So Kahama pamechangamka sana sasa hivi.
Noma.
Eh?
Tena kama sasa hivi ndio hatari zaidi kwa sababu Kahama ni sehemu ambayo tukikwambia, of course kiprotokali naambiwa ni wilaya ya pili kwa kuingiza kwa pato
Ah, okay. Tanzania nzima.
Tanzania nzima. Halafu can you imagine watu kama TBL, Castolite. Nakumbuka sisi tulifanya show tukawaleta wale, tukamleta kwanza DJ Kari kutoka South Africa kipindi hicho ile ngoma ama chu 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 imehit ya moto. Sasa sisi tulifanya naye yule Kahama.
Okay.
Na interview radio nilimfanyia mimi. Tukawaleta wale wanaitwa The Low Keys kutoka South Africa. Wanakuja na The Scope Experience straight kutoka South Africa kuja kufanya show Kahama. Tukafanya na tulifanya ile Castolite Unlock, kuja Mchomvu, kuja Minali, wasanii kibao. Sasa imagine kama watu wenye makampuni makubwa wanaifikiria Kahama kwenye engo hiyo, means unajua huu mji una hela uko vizuri.
Yeah. Una hela. Na ni kwa sababu ya madini, si ndio?
Yeah man, madini ndio kipaumbele.
Kwa clubs za kutosha zipo kule.
Noma kabisa. Pale kuna kiwanja 2023 niliona list ya media moja walitoa viwanja 10 bora Tanzania. Sisi pale ile Magic 101 ilikuwa nafasi ya 7.
Ah, inaitwa Magic 101.
Kuna noma sana.
Bonge moja kiwanja. Okay.
Magic 101 hatari. Lakini sasa hizi ndo wanafanya renovation, I think wata nani upya.
Sawa, so Crown FM, uamuzi wa kuja ulikuwa mrahisi kweli? Kwa sababu kule ndo hivyo deals kama zote, kama ulivyosema, wasanii kila wakija lazima wakufikirie wewe. Ulikuwa ni uamuzi rahisi ama ulikuwa mgumu?
Kwanza noma. Kwanza wife tu mwenyewe nakumbuka mke wangu aliniambia mambo ya Dar es Salaam. Ai, ai. Mimi nakwambia bi mkubwa wangu naye kwa sababu mimi mkubwa wangu na wife wangu zinaiva ziko hivi.
Ah, okay.
Noma sana. Sasa kuna muda hadi ukikosea, yani akaenda kukosea yeye ukilifikisha unaona wewe ndo mtu we changamoto.
Safi sana. Yeah.
Kwa ile ilikuwa sasa wewe huku ushatengeneza empire yako na ukubwa na nini. Alafu tena uende da. Kwa sababu mimi kama mimi nina mtu saizi hapa, naweza nikampigia simu saizi hapa. Nikamwambia bwana nina shida 500,000. Sasa hivi ninavyokuambia.
Anachekecha hapo hapo faster.
Yaani dakika sifuri nyingi sana. Kaambia okay poa, ana noma traveler.
Yeah.
Kwa sababu anaelewa na ule ukubwa anaojijengea pale. Sasa watu wengi walikuwa wananiuliza, hawa watu hivi utaenda kuwapata wapi da? Mimi nina duka la nguo, kuna mwanangu anaitwa Kipa Mbakali na hapa da yupo. Kila show mimi naendaga pale kuvaa bure, juu chini juu chini, juu mpaka chini, kwa najichagulia viatu, nguo, nafanyaje, nachukua na sepa. Mimi na uwezo wa kwenda bar.
Hiyo unazungumzia kama hiyo. Yeah.
Nikaenda bar bana, bana naomba hiyo kinywaji na nini, alafu baadaye nikamwita tu meneja njoo. Nikamwambia mwanangu leo siko poa mwanangu, tutaonana mwisho wa mwezi au tutaonana kesho kutwa.
Okay.
Haina noma travel poa.
Fresh yani.
Sasa watu walikuwa wananiuliza na mimi pia nilikuwa najiuliza haya yote nikienda da ndaweza kuyafanya. Sasa wife ilikuwa inakuja bwana inakuaje na bi mkubwa plus na washikaji zangu walionizunguka, traveler. Ila kuna mshikaji wangu mmoja tu ndio alikuwa ananiambia sikiliza, usiangalie, mimi nakwambia Akiba nenda.
Yeah.
Huyo tu kila nikutana naye tukikaa kwenye gari tukipiga story, anaambia sikiza traveler, nikwambia achana na hawa lugha. Mimi nakwambia maisha ni popote. Yaani wewe cha msingi nenda kapige kazi. Afu sasa alafu nikumbushe yale mateso uliyopitia kwenye hii kazi. Ndio yale sikiliza mwanangu, umehangaika Mbeya, umehangaika sijui wapi.
Yeah.
Mwanangu umepata utobo hili hapa kama oya. Acha na mambo hapa kina utawakuta tu hao. Kapige kazi. Sasa ile ndio ilikuwa inanipa nguvu kuona ila kweli mwanangu. Sasa na mimi hichi kipaji labda Mungu ndo ananipa fursa, ngoja nilikaa nafikiri ilikuwa ni mpaka tunakuja kudiscuss na Maza. Kuna siku niliongea na Albi. Albi akanipa mchongo sasa hivyo ndivyo kwa the way itakapokuwa na nini na nini. Siku nimeweza kuongea ni kwa pembezoni alikuwa amekaa Maza, sababu nienda kwa Maza.
Yeah.
Maza kana sikia ile mazungumzo tujinsi wetu tunavyopanga. Sasa Albi sana nipanga, niambia bwana unaweza ukaseti mambo mengine yakakuja baadaye na nini na nini. Of course pia nimshukuru bwana Albi kwa sababu yeye ndo ambaye alinipa ramani zote na nini, ile michongo inavyokwenda na nini, bwana utaingia hivi. Japo kuna siku aliwahi kuniambia bwana ipo siku nitakuvuta mjini, miaka ya nyuma. So wakati tunazungumza bibi mkuu akaniambia wewe ongea na watu wa Dar, mimi nakwambia utakuja kukumbuka huku. Lakini sasa hivi naye yuko proud na nini, hata majuzi kati nazungumza naye anaona naye kwa sababu anafuatilia Instagram, maana naona unakimbiza safi.
Yeah.
Ko the rest is history.
Kwenye show yenu uko na Lesa, bila kumsahau Dula ambaye ni legend kwenye vipindi vya burudani mchana, au sio?
Dula Planet.
Na unajua uwezo wake. Vipi vibe ilikuwaje mara ya kwanza mnakutana na Dula?
Dula of course mara
Alafu si ndo bosi wako pia? Si ndo PM?
ni program manager.
Yeah.
Mara kwanza of course Albi ndo alinikutanisha mimi na Dula.
Okay.
Kutanisha mimi na Dula. Sasa wakati tunaongea kwenye simu nikamwona ni mwana fulani hivi mpole sana. Baadaye tukaja kukutana sasa daa pale ofisini. Kukutana naye nikatamani kumwangalia kujua ni mtu ambaye ni mtu wa aina gani, akiona mtu mpya kwake ambaye labda kwenye career bado ni mchanga kiasi hicho.
Yeah.
Mimi nilikuwa najiona kule nilipokuwa najiona legend. Kumbe da nimeshangaika sana miaka kibao. Na mimi nikamwambia tu mimi nilikuwa sio legend Dar es Salaam, lakini kwenye harakati zangu.
Kule kwenye maeneo yako ya kujidai.
Yani ukikutana unakwambia che, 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 kwenye game kitambo sana huyo mtu achana naye.
Ah. Sure.
Umeona? So mara kwanza tu tumekutana wakati tunafanya trial, ndo niliona kwamba kama watangazaji wa burudani wangeweza kuwa na moyo kama alionao jamaa, basi tungekuwa mbali sana, kwa sababu jamaa ana love, anakupokea, anakusikiliza.
Yeah.
Alafu kama ambavyo umesema ni legend, ameshafanya muda mrefu. Kwa hiyo sidhani kama ana kitu kingine cha kuaminisha watu kwamba yeye anataka kuwa prove kwamba unajua mimi ni mkali. Ameshaonekana, ameshafanya kazi TV, ameshafanya radio. So nafikiri hata ameona kwamba ni namna sasa hivi ya kuwapa watu wapya nafasi ili waingie waweze kufanya na wao vitu vizuri kama ambavyo mimi labda kwenye wakati wangu nilipewa nafasi nikafanya. So vibe ni kubwa, ni nzuri. Tumekuwa na combination ambayo watu wengine wakiitazama wanaona kama vitu tumekutana miaka mingi iliyopita, kumbe tumeonana tu lakini tukakop.
Yeah.
Alafu kama unavyojua Dula ni family man na mimi ni family man. Mimi unajua ndo mtu ambaye ndo kijana ambaye unaweza kumuona kwenye muonekano huu, but mi napenda sana familia, hasa familia yangu.
Yeah. Una watoto wangapi actually?
Mimi na watoto top top kabisa.
Swali rahisi sana bwana Traveler. Mbona
Nataka niwaambie top top, lakini sasa top top sinaelewa sisi na watoto wawili by the way.
Okay.
Na mtoto wa kike anaitwa Shadia.
Aha. Kwani umesema top top kwanza?
Top top kwa sababu wanaume sisi tunajua bwana, kuna wakati mwingine mtu anakukuta na mtoto, yani picha linaanza ushapigwa moja bila.
Usije ukaniambia una mtoto uko form 6 sasa hivi. Maana unakutana kijana mdogo lakini kukutana mwanae alimpata si alikuwa na miaka 14 huyo.
Oh yeah.
Okay. Kwa hiyo Shadia.
Shadia anaolewa tarehe 29 mwezi huu.
Wewe unaoza wewe?
Wallahi tena nakwambia. Mimi naozesha kabisa kabisa.
Kweli? I say. Kwa hiyo huyu lakini sio wa shemeji yetu sasa hivi. Ni wale wa mapenzi ya utotoni, sio?
Yes, yule alinikutana naye, yes, yeye ni ujana, anaitwa Shadia ya.
Wa ujana. Okay.
Mke wangu yeye nimezaa naye mtoto mmoja anaitwa Mudathir.
Aha. Bana, unajua umeni surprise mzee. Unaoza wewe ndugu yangu.
Kabisa mi age go, sema tu ndio hivyo tu, na kuishi vizuri na kujipenda, kula kula vizuri.
Kwa hiyo una watoto wawili tu?
Yeah, na watoto wawili.
Okay, sawa. Ulikuwa unazungumza kuhusiana na family. Mtu akikuona hivi anaweza kuchukulia tofauti, kumbe wewe ni yeah, ni mtu wa familia.
Yeah, anaweza akaona kama huyu jamaa yeye abisho na nini, kumbe mimi ni kabisa yani. Na
Familia umeshaileta da.
itakuja mwezi wa 12. Tulikuwa tunamkaka, lakini wife alishakuja hapa.
Aha.
Kuna muda alikuja, yes, akaangalia mazingira na nini. Si unajua wakati mwingine unapotoka mkoani unapokuja hapa town, kwa sisi tulioa mwanamke anakuwa anawaza Dar es Salaam kuna wanawake wengi na nini na vitu kama vile pale.
Yeah.
So lazima pia apate time ya kuja kuangalia uko wapi, unaishi wapi na mambo mengine yanaendelea.
Yeah.
Alafu then kule pia nilikuwa na biashara zangu na bado zinaendelea by the way.
Okay.
Yeah man, nilikuwa na duka la kufanya hizo accessories mbalimbali za wanawake, nguo sijui na nini, cheni na nini hizo, miamala ya kifedha.
Yeah.
So wife ndo alikuwa anashughulikia. Alafu bado pia tuna migodi yetu Mwime huko.
Okay.
Kwa hiyo yote pia wife anashughulikia. So haikuwa rahisi eti umwambie tu faster oya ibuka faster na uje, hata kama ni mapenzi kiasi gani, lazima tuangalie kuna misingi thabiti ya kuweza kuiweka vizuri. Alafu hata familia inapokuja pia kule mnakuwa mnapaacha sehemu salama zaidi, japokuwa mdogo wangu pia yuko pale naye pia anaendelea kusimamia harakati.
Yeah. Okay. Ukiwa mtangazaji wa mkoani, kuja Dar waga ni dream ya kila mmoja, au sio?
Yeah, kabisa.
I think pia kwenye conversation usha kuniambia kitu kama hicho wewe.
Yeah. Yeah, kabisa.
Da yani
Nakumbuka nilikutext wakati ule, nakutext nikakwambia bwana nipite hapo nani Simulizi na Sauti hapo.
huyu jamaa alikuwa anataka iko radhi aache gold aje. Sisi ni wadogo ndugu yangu.
Bwana,
Ulipo sasa hivi hapo ndo panafaa.
ofisi kubwa kama hii.
So wengi wana ndoto ya kuja Dar es Salaam na unajua da redio zimejaa, yani unajua afu wakali wako wengi.
Yeah.
Unaonaje so far? Yani mimi kikweli nikupe maua yako, uko vizuri.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Naamini pia hata Crown tayari waishakupa green light.
Oh yeah.
Lakini wewe mwenyewe unaonaje ukijipima, kwa sababu umekuja kule ambako kulikuwa na ndoto ya kufikia.
Yeah.
Unaonaje ushindani?
Ya kwanza niseme ushindani ni mkubwa na ni mzuri pia, na mimi napenda competition.
Yeah.
Lakini mimi Sky nachokiamini kwenye hii industry yetu, mimi huwa naamini kila mtu ana kitu chake.
Kweli.
Yaani mtu hawezi kuwa Sky wala Sky hawezi kuwa mtu fulani. Na industry yetu ili uweze kufanikiwa na kuweza kusustain kwa muda mrefu, lazima pia uwe mtu wa ufuatiliaji, mtu wa kuweza kukubali ulichonacho, lakini kujifunza zaidi na zaidi, kwa sababu industry yetu inabadilika kila siku. Zamani watu walivyokuwa wanafanya si sawa na sasa hivi. Mimi nakumbuka back in the days na kusikiliza, ulikuwa una introduce ngoma ile waga kile waga kitu nacho hiyo memory, unatambulisha ngoma ile naipenda hip hop. Way back nilikuwa nasikizaga ile intro ambayo ulikuwa RFA kwenye Showtime unatambulisha.
RFA hiyo sasa. Okay. Yeah.
Nikiangalia kipindi kile na nikiangalia saizi, unaona vitu vimebadilika.
Yeah.
Yani Sky hata saizi akitambulisha, amerelax, tulia, yani usijui kama unanielewa.
Yeah.
Kwa hiyo naamini ukifuatilia vitu ukawa mchambuzi, ukawa mtu wa kuweza kwenda deep, una nafasi yako.
Yeah. Yeah.
Alafu watu wanatakiwa tu wajue, mimi nilitaka kuja Dar es Salaam kuwaonesha watu kwamba mimi nina kitu.
Yeah.
Alafu mbali ya mimi kuwa na kitu, yani nina uwezo wa kufanya hivyo extra zaidi ya vile ambavyo watu wanafikiria. We imagine Sky, uniambie leo kwenye watangazaji wetu, ni wapi utampata mtu ambaye huyo huyo ni mtangazaji, huyo huyo anaweza kuwa producer wa show, wa kipindi, huyo huyo anaweza kuwa hyper wa show yako, yani una show yako, una event ya radio nini, ukasema mimi siwezi kuajiri mtu mwingine, huyo anaweza kunifaa.
Yeah.
Lakini pia huyo huyo anaweza akawa ni tuseme ni hosts wa kawaida tu, kwamba bwana mimi na show na show yangu na nini, nahitaji show fulani ya corporate, akae watu, kuna viongozi wamekuja hapa, nikamsimamisha akafanya. So hivyo vitu vyote mimi nafanya.
Yeah. Wow, safi sana.
Yani mimi ni producer wa kipindi, naweza kuandalia show kabisa kwamba hii hapa inapanda hewani.
Okay.
Na kama unavyojua si watu wa mkoani tu, una produce mwenyewe, unaenda utangaza mwenyewe.
Kila kitu namfanya mwenyewe.
Kwa Dar es Salaam huko nimekuta watangazaji wengi, yani anasubiri tu apewe script, bwana hii hapa tembea nayo, unatembea.
Analetewa tu.
Lakini mimi naweza kufanya kuwa producer, naweza kuwa presenter, naweza kuwa hyper, naweza nikawa nimeenda kwenye show karibu tatu za ambazo tumefanya za Crown za Mwenge.
Yeah.
Nimeenda Muheza pa kwa mheshimiwa wa Mwinjuma pale, nimekiamsha wao wenyewe wamedata. Nimeenda Chalinze, kime happen vibaya mno. Nimepewa show ya Simba Day. Nilikuwa hyper pale. Watu wengine wote walikuwa wanafanya, lakini pita kwenye ile kwenye comments ambazo mimi nimefanya.
Yeah. Uliua mzee.
Nashukuru sana. So unaona hicho kitu, yani mtu mmoja ambaye ana hiyo full package yako nayo. Lakini kuna watu wengine hawawezi kufanya. Unakuta mtu ni mtangazaji, huyu mtu mwingine ni presenter.
Yeah.
So mimi naamini kwenye industry yetu, angalia wapi kuna gap, pale ambapo kuna gap penye hapo hapo. Kuna hadi media zingine zinaajiri mahypers wengine waje wafanye hiyo kitu. Maana ndani yao hamna mtu anaweza kufanya hicho kitu. So mimi nina hiyo na package hiyo yote nzima imekamilika. So naamini huu ndo ukanda wangu, ndo usawa wangu, ndo penyo langu la kutobokea, kwamba Sky akiniita bana njoo fanye kipindi, mimi nakamua. Sky akiniambia nina anniversary ya miaka 7 ya SnS, njoo hapa unahitaji watu wacheze, tunakamua.
Yeah. Unakamua vizuri, yeah.
So mimi naamini pia kulikuwa kuna nafasi yangu na Mwenyezi Mungu ameamua kunionesha, ndo hii ninapitia nayo. Na ninapita njia yangu pasina kuingia kwenye njia za mtu mwingine wala kuona ambacho anachokifanya akifai. Yaani mimi ninapita kwenye njia yangu nikiamini mimi riski yangu Mwenyezi Mungu ameshaiweka tayari.
Yeah.
So inabidi niifikie ili ni ile, ama labda Mwenyezi Mungu anichukue hiyo riski hiyo imeishia hapo.
Naona kwamba pia hela yako nyingi, pamoja na kwamba uko radio, utaipata sana kwenye nightlife. Kasa nilifanya interview na T-Boy, akanieleza mpunga ambao anaupata jamaa, hatari sana.
Yeah. Yeah, kabisa. Na mimi nimefanya naye sana Tibu, amekuja sana Kahama.
Ah, okay.
Muulize, anafahamu vizuri sana.
Yeah. Sisi anachokifanya ndio anachokifanya wewe, kuhype.
Exactly.
So
Yeah, kabisa.
hapa da unajua clubs zipo nyingi na kina happen wanakuja wasanii kutoka mbali mbali, kutoka South Africa, kutoka wapi, na clubs ziko nyingi lakini zinaingiza hela nyingi zaidi.
Yeah. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo labda tukija kuzungumza baada ya miaka 2 hapa mwanangu, itakuwa tunaongea vitu vingine tofauti kabisa.
Tuombeane khairi. Kabisa, ni mniombee khairi.
Labda hata ride utakuwa umepaki huko nje itakuwa tofauti sana.
Kabisa, inshallah. Inshallah. Mimi nina ndoto za kufanya vitu vikubwa sana Sky. Na ndio maana mimi hata ile jina unaona the most expensive hyperman lina maana kabisa, na sijaanza kujiita leo.
Yeah.
Na mimi sio mtu wa kutokea tokea kila event au kila club.
Yeah.
Ndio maana mimi ukiniona nimeapia kwenye event, Basi ujue kabisa ni mtonyo nilowekewa, nimewekewa mtonyo ambao mimi nimeridhika, nimeenda kufanya, na kile ninachoenda kudeliver pale ni kitu stahiki kutokana na ule mtonyo nilolipwa.
Yeah.
Ndio maana ya jina langu. Yaani huwezi kunikuta tu mara leo niko Manzese, kesho kutwa niko sijui Mbande, kesho kutwa niko Mbagala.
Yeah.
No. Yaani hata kunipata kwenye bwana tunazungumza kwa mfano weekend hii nzima mimi na spend Kahama kwa sababu nina show na Dogo Janja.
Ah, okay.
Nampeleka Dogo Janja Chomazon Kahama. Wamelipa sijui tiketi ya ndege kwenda na kurudi, chakula, wamelipa sijui hoteli, wamemlipa msanii, wamenilipa na mie. So natembea nikiamini kabisa naenda kufanya kitu kilichokuwa bora, na hapo ndipo ambapo sasa inaonekana na ukubwa wa lile jina la the most expensive hyperman. Kwa nini niko radio? Kutokana na Crown wamenipa value, wamenithaminisha. Kama ingekuwa Kahama labda wakati huo nafanya tu hapo, wangeweza kunipa tu hata milioni, akaniambia mwanangu hii hapa, wewe mwanetu hapa hapa chapa. Lakini sasa hivi kutoka bwana si yuko Crown, kwa hiyo thamani ya Crown, thamani yangu, vyote kwa pamoja tunafanya kazi na maisha yanaendelea.
Imepanda. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tu tarajie kukuona sana ukihype mashow makubwa makubwa.
Na mimi nitakuomba tu kama una wanao, yani hebu ni connect, waambie hebu angalieni package ya huyu bwana mkubwa.
Ehe, na wanetu wanasikiliza hapa actually.
Kabisa yani wanao wote ambao kabisa.
Kwa hiyo kama una tukio lako unahitaji kuamsha, Traveler yupo hapa.
Yani bwana kabisa yani wewe ni unaenda tu pale kwenye unawezaukapita kwenye page yangu ya Instagram, kaangalia tu baadhi ya matukio, wewe mwenyewe nafsi yako itasema au itazungumza kuhusiana na kile ambacho unataka tufanye.
Yeah.
Nimekuwa nikiitwa pia kwenye baadhi ya clubs, na sio kwa ubaya watu wengine nikiwaambia bwana mimi hiyo pesa ni nyingi, lakini naona kama bado sija hapa town hapa Dar pia nishaanza kuitwa kwenye pigiwa simu.
Hizo club za hapa. Ehe. Yeah.
Kwa mfano kama ile siku nimetoka Simba Day, nilipigiwa simu na club moja, bwana toka hapo pita hapa. Bwana sawa, natoka napita, nafanyaje? Si unajua tunakuja kuangalia angalia na nini unaendelea. Nikamwambia no no no. Yani mpaka unaona nimeenda kufanya kazi Simba Day ni hatari.
Yeah.
Nilikuwa Kizimkazi na ile clip pia nilishare ya Ahmed Ali. Alisema, na huwezi amini, nimekutana na Ahmed Ali, nilikuwa niko na Joe Flair. Pale pale akanikumbuka, bwana ile siku ilikuwa noma, akaniambia naomba tupige clip.
Yeah.
Akasema bwana, kama ulifuatilia Simba Day, ile mashine ilikuwa ikihype ni hapa. So unaweza ukaona nimefanya kwa mara moja, lakini watu wamependa zaidi.
Yeah.
Sorry. Kwa ndo hivyo.
I think wakati tunapiga story kabla ya kufanya interview, umemtaja mtu mmoja, ni naye ni ana hype sana, yuko Wasafi I think. Nani anaitwa?
Na ni shifter.
Shifter. Hawa watu wawili hao kwenye hiyo sekta ni wa kuangalia sana, wewe na Shifter.
Yeah, okay.
Safi sana yani, kwa sababu ni hype mans wa kizazi hiki cha sasa hivi, au sio?
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Na mnakinukisha kweli kweli.
Nashukuru sana.
Tembelea page ya Traveller, achilia mbali Crown ukimwona kama mtangazaji sehemu ambayo anafanya vizuri sana pia, lakini kwenye hiyo sekta yake nyingine ya kuhype, au kama ukutazama Simba Day uweze tu kuona kuna clips kibao ambazo zinaonyesha you're in action na nini.
Yeah. Yeah, ziko pale pia nimezishare kabisa yani. Ziko clip nyingi sana.
Mtu hatari sana wewe.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Yeah.
Na mimi ninakuahidi Bwana Sky huko hapa nitakuja kukupigia nikwambia brother, sikuja tu bure SnS, vitu vimelipa.
Ehe. Sawa sawa. Sina shaka na wewe.
Nashukuru sana.
Bosi wako Kiba vipi? Umeshakaa naye mkapiga naye story? Najua ni mtu humble sana.
Sana.
Yeah.
Kiba tunakanisa mara kadhaa sana, mara nyingi sana.
Okay.
Na kila show ambazo tukienda, kwa sababu kama nakumbuka mimi show ile ambayo tulienda kufanya Muheza, aliniambia bwana mimi nakujua bwana, kaamshe kabisa, amsha, kwa sababu alifika mapema, amsha kabisa.
Yeah.
Nikamwambia fresh, ila nataka niwaambie watu, inawezekana watu wakawa hawamjui huyu jamaa. Mimi mwenyewe nilikuwa, unajua mimi mpaka leo sijawahi kumzoeaga Alikiba, japo ni bosi wangu, yani sijawahi kumzoea. Yani unakutana naye kama juzi tu hapa tulikuwa tuna kitu, anakupa ushauri, unajua no, unajua sikiliza travel hapa nyinyi mnaweza mkafanya hivi bwana, we Tony mnaweza, kuna moja mbili tatu, kuna hii. Yani ni mtu ambaye ni very humble, yani humble, conscious, braveness fulani hivi, yani Mnyamwezi, ana vitu vingi sana, ni vile watu hawajapata tu time ya kukaa naye wakaball kama vile ambavyo sisi tuna ball naye, ile mnaweza mkakaa mko studio.
Yeah.
We imagine mtu anakwambia yo man, mimi na nimeona kazi yako unaifanya kazi nzuri sana. Mimi Alikiba ameshaniambia kama mara mbili mara tatu, bana safi sana unaona. Ila sasa pale Kuna kitu kimoja hiki mnakisahau, hebu fanyeni hiki, hiki jambo litakuwa zuri, nyewe mnalionaje? Tena anakuuliza na ushauri, bana pale mimi nadhani bosi yeah, man, ndio vipindi vya vijana vinatakiwa kuwa hivyo na nini.
Yeah.
I hope mtafanya poa sana. So kwa namna nyingine unaona kabisa, nimepata bosi ambaye yani Mnyamwezi. Kuna event zake alikuwa anazifanya hapa za ngoma yake mpya Fallen Angel, anawalika watu wote, bana twendeni tuka have fun.
Yeah.
Mnakwenda pale mna have fun, mnaruka, mna enjoy, mna celebrate. So unaona kabisa da, inawezekana Mwenyezi Mungu kumbe alinipangia jambo zuri kutoka kule kuja hapa.
Okay, so moja kati ya kitu ambacho Crown imefanikiwa pia ni sababu tunajua ni redio ya Alikiba. Kule upande mwingine ambako ni hasimu wake kimziki Diamond Platnumz ana wasanii wake yeye mwenyewe, lakini nimeona fresh sana yani WCB yani inapewa airtime inayostahili.
Yeah, kabisa. Sisi hatuna noma.
Yeah.
Yaani sisi tunaamini game ndo hii, na ili game iende lazima iwe na competition. Sasa kwenye competition don't take it personal. Yani ichukulie kama ni kitu fulani lazima kiwepo, lakini tuna compete, ila at the end of the day kitu kizuri tukipe nafasi.
Yeah.
Kwa sababu mimi naamini hata wao ni mahasimu upande kwenye game yao.
Yeah.
Naamini sidhani kama siku moja eti mmoja anafurahia mwenzake, huyu bwana huyu afe huyu. Hapana. Ni kwenye game. Kwa hata sisi pale tukiwa kwenye kipindi tunaamini kuna watu wako WCB wanafanya mziki mzuri, Mbosso yuko anafanya mziki mzuri, sijui Zuchu anafanya mziki mzuri, sijui nani anafanya mziki mzuri. Tunaamini. Na kwa nini tusiwape mashabiki burudani wanayoitaka? Inawezekana wao wanampenda Alikiba, lakini pia ukiachana Alikiba wanapenda pia ngoma za Zuchu. Kwa nini usizipige? Kwa nini usimzungumzie kwenye story kwa kuamini kwamba watu ni mahasimu? Na uhasimu wao sometimes kuna wale Waswahili wanakuambia usinunue ugomvi wa mtu.
Yeah.
Ugomvi wao ubakiwe kwao. Sisi tunapiga kinachotufanya tuwepo pale. Kipindi program inataka twende hivi leo, DJ amegonga ngoma, tuna vibe kanalo. Na mimi jinsi nilivyo siwezi amini. Mimi si ngoma za watu wa WCB zote na hype zote mwanzo mwisho na mpaka utakimbia. Zikija ngoma za wanangu wa Kings tuna hype mwanzo mwisho mpaka unakimbia. Yaani wewe kote kote, hadi tuletee sijui nani, sisi tuna hype kwa sababu tunaamini ndio vitu ambavyo mashabiki wanafanya, na sisi hatufanyi kwa ajili yetu, tunafanya kwa ajili ya wale mashabiki wanaotusikiliza, wanaopenda kuiona Crown inafanya vizuri.
Sio rahisi redio mpya inakuja afu haijamaliza hata mwaka, lakini unaona ipo sehemu yani kwa mtandaoni, kwa sababu frequency ni kwa wasikilizaji wa pwani peke yake, kwa hiyo kwa dunia nzima wanaisikiliza kupitia YouTube, na sasa hivi vipindi vingi vinakuwa live na nini. Ukuaji wake ndani ya muda mfupi unaonaje? Naona sio kitu rahisi kuweza kwanza in terms of numbers zinavyokuwa, sio kazi rahisi.
Yeah.
Ukiangalia redio za mkoani zinakuwa polepole sana, lakini angalia Crown inakuwa kwa kasi.
Yeah, taratibu taratibu.
Hiyo growth unaionaje?
Hapo sasa nitajibu kwa vitu viwili. Moja, nitajibu tu kama mtangazaji, lakini pia kama mwanajamii, kwa sababu naamini pia Crown wanakuwa na msemaji ambaye anaweza kusemea vizuri taasisi ama kampuni. Ila ukiniuliza mimi kama mtangazaji, of course mimi mwenyewe mpaka kuna muda waga sisi wenyewe watangazaji tunaulizanaga, ila tunaenda wanatu, bana noma sana.
Yeah.
Naona management ilijipanga vizuri kuhakikisha kwamba ina focus na kile ambacho imeplan.
Okay.
Kwa mfano nitakwambia tu, mimi nimezoea redio nyingi ukienda sijui utafanyaje kuja kuonana na boss kumfikishia wazo lako. Lakini sisi pale ni huru sana. Yaani una wazo lako, una jambo, unahisi hili jambo naweza, bana ngoja nimuone Madam Ray mkuu wa event anaweza kanisaidia. Bana hii jambo bana ngoja nimuone mtu wa digital.
Yeah.
Bana ngoja nimuone mtu wa marketing nimfikishie. Bana mimi nadhani kuna 1 2 3. Lakini pia hata wao wamechagua watu sahihi kwenye kila position. Nitakwambia tu jambo. Angalia programu yetu jinsi ilivyo. Kuanzia asubuhi mpaka sisi tunamaliza, mpaka Joga Bonito. Asubuhi pale utaona kipindi chetu ambacho kinaanza ni Crown Sports. Angalia vichwa vilivyowekwa pale. Juma Ayo sijui, Jemedari Saidi, Rich Kiza sijui, Evans, pata sijui nani nani, Hans Raphael.
Hatari ni jeshi lile.
Unaona hao watu, wewe mwenyewe ukikaa unaona hao watu wako serious na wanachokifanya. Njoo mchana saa 9 mpaka saa 12 The Throne, utamkuta sijui Dula Planet, Traveller Bang, sijui Lesser Seed, producer sijui Tone 16, DJ Diomi, KG. Unaona kabisa hao watu wako serious wanachokifanya.
Njoo pale kasri la Kikeke, utamkuta sijui Salim Kikeke.
Tayari kabisa pale.
Unaona hiyo, unaona hao watu, hiyo format yote mtu ukitizama unaona kabisa management ilijua tunamhitaji nani akakae wapi.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ile nani akakae wapi ndio hao watu wanaenda kufanya vitu vikubwa zaidi kwa sababu ni passion yao. Kimchukua mtu kama Rich Kiza kwenye michezo unaona kabisa huyu mtu ni mnyama, ametoka Moshi.
Yeah.
Sasa unajifikiria watu walimuonaje kutoka Moshi? Maana yake walifuatilia ile recruitment ilifanyika vizuri. Huyu mtu ngoja tumfuatilie. Angalia mimi nimetoka Kahama. Lakini sio kusema kwamba Dar es Salaam hakuna watu na nini, lakini kuna watu walikaa wakaona tunamhitaji huyu mtu aje afanye hichi kitu hapa. Angalia sijui nani sijui Ruki sijui nani sijui wametoka sehemu mbalimbali, wote tumekutanishwa sehemu moja. So mimi naona ukuaji wake unakuwa kwa kasi na unakuwa vizuri ni kutokana na management imejipanga vizuri, lakini pia waliweza kurecruit watu kwa nafasi zao vizuri, lakini na Mwenyezi Mungu anabariki dua za watu wengi. Mungu anaona kwa nini hao vijana nao wamehangaika sana, labda bwana huyu katoka kama radio isipoenda vizuri, sasa anarudi kama kuendelea kufanya vitu vya ajabu. Ngoja tufanikishe tu ya mambo, akili yake itulie kwenye kazi, afanye kazi, mambo yafanikiwe.
Na so far so good, una enjoy.
Of course mimi na enjoy sana, na enjoy sana.
Yeah.
Yani nina naweza nikasema naona kama ni blessing.
Okay.
Kwa sababu kuna wakati tuliwaza haya maisha. Hata ndio maana nakwambia Sky, nilikuomba hiyo nafasi kuja hapa.
Yeah.
Mimi nije nikae kwamba nijue nikikaa kwa Sky hapa mimi kuna watu wataniona. Kuna watu wataniona, lakini sasa Mwenyezi Mungu amebless kitu kingine kikubwa zaidi. Kwa unaona kama hichi kimekuja kikubwa, basi Mungu aliipanga hii ikawa riziki yangu. Kwa nina enjoy na life. Changamoto zipo, yani sehemu yoyote utakutana nazo kwa sababu changamoto haziepukiki, lakini unafanya kilichokuwa bora na unakifanya kwa moyo na kwa kujituma, kuamini kwamba hiki ninachokifanya nimepewa nafasi kwa sababu ya hiki, so sitaki kukifanya kimzaamzaa, natakiwa nikifanye kweli.
Yeah. Okay.
Yeah, ili hata alionipa nafasi aone sikukosea kuitoa hii nafasi.
Top 10, top 5 yako ya best presenters of all time. Najua nimekushtukiza hapo, lakini lazima mtu anakuwa na list yake, uga ipo tu.
Ni hatari sana. Hapo kweli. I say top 5. Top 5.
Usije ukapata text mzee, kaka kaka kaka, kweli umenisahau?
Alafu huwezi amini sasa, yani kwa sijafikiria kabisa. Lakini mimi ninao of course, wapo wanaofanya vizuri kwenye masuala ya burudani au wote
Yeah. Wote yani in general watangazaji wako bora.
na in general bora.
Yeah.
Okay. Of course, ninao kwa mfano we mwenyewe nimekuambia nilikuwa nimekufuatilia sana muda mrefu sana since huko RFA, kwa naweza nikamweka Sky, lakini pia nitakuwa ambaye nimepungukiwa akili nikisema hii industry imeenda bila mchango wa mtu anaitwa Bidazen kwenye entertainment industry.
Yeah. Okay.
Huyo ni wa pili. Mimi kuna mtu mmoja nilikuwa namsikiliza sana, baba yangu alikuwa anampenda sana wakati akitangaza, alikuwa anatangaza ITV, alikuwa anaitwa Abdallah Mwipaya.
Yeah, mkuu wa wilaya sasa hivi.
Saizi ni mkuu wa wilaya.
Yeah.
Noma kabisa yani kuna muda nilikuwa nikisikiliza nikitazama habari yake naangalia na mzee wangu ananiambia wewe si unapenda mambo haya, kuwa kama hawa.
Mwangalie yule.
Kuwa kama hawa. Taarifa ya habari. Na kipindi hicho sisi tunakuwa mzee wetu akiweka taarifa ya habari pale uje uitoe, huo ugomvi wake utakuwa ni hatari sana.
Mziki.
So na Sky, nina Bidazen, nina Abdallah Mwipaya. Dula Planet pia ni moja kati ya watu ambao of course wamefanya vitu vikubwa sana vizuri kwenye entertainment industry, na mimi ninakuwa proud kufanya naye kipindi kimoja.
Sure. Yeah.
Ni kwa nini? Kwa sababu ameanza muda mrefu kidogo kutoka 2008, lakini kuna vitu vingi mimi nimewahi kuviona kwake na nikajifunza pia, kwa sababu kuna kipindi Planet Bongo ilikuwa inafanyika mara moja tu
Kwa wiki.
kwa wiki, ilikuwa inafanyika mara moja. Baadaye ndio ikaja kuhamia pia kwenye radio, ikawa inafanyika siku zote. Kuna muda alikuwa anafanya Planet Bongo ya TV ilikuwa tamu sana. Hiyo moment waga naikumbukaga sana.
Na hasa ukizingatia alirithi kutoka kwa fundi, lakini aka maintain ile na watu tukaendelea kukipenda kipindi.
Kwa fundi kabisa kabisa.
Yeah.
Alafu mtu wangu wa tano leo naye mimi kwenye industry ni Salama Jabir.
Okay. Yeah. Kidogo niseme dai bana, Traveler anaelekea kumaliza alafu sijaona gender haijabalansiwa vizuri.
Unaona noma sana.
Lakini Salama
Mimi Salama nilianza kumkubali toka kipindi hicho anafanya, yani na huwezi amini.
ushafanya ushakuwa karibu kidogo na Salama kwa namna moja au nyingine.
Hapana, tujai kuwa na ukaribu lakini
Ni bonge ya mtu. Mimi aliwahi kuwa bosi wangu zile side gigs zile.
oh yeah.
Miezi I think mwaka karibu mzima.
Nilipokuwa Bongo 5 nilikuwa nikapewa mchongo wa nje wa kusimamia social media zote za Mkasi, zote zile. So kipindi hicho walikuwa na kipindi kinaitwa Ngazi kwa Ngazi, ambayo ilikuwa ni zile charts na nini, yeah.
Guys, nimefuatilia sana ile charts, noma sana, nimefuatilia sana.
Kwa kama uliwahi kuangalia social media kwa namna nyingine yote, basi ujue behind ilikuwa ni Sky, kwa sababu ilikuwa ni kimeo hicho. So sitaki kujulikana, unajua eh?
Noma sana. Na mimi tu nikwambie kupitia ile ngazi kwa ngazi, inawezekana Salama akawa hajui. Mimi nishachukua ile chat ya ngazi kwa ngazi, kuna redio moja nilikuwa nafanya. Jinsi vile vile ilivyokuwa, nilikuwa naipeleka vile vile, sema sasa yuko CTV, mimi naipeleka kwenye mfumo wa audio.
Kama ilivyo. Ehe.
Na kuchapa. Nilikuwa naangalia, hizi ngoma zimepangika vizuri. Sasa mimi nilikuwa na kipindi kinaitwa Top 20. Kwa nilikuwa nachapa vile vile ngoma 20 na story naingiza mule mule.
Okay.
Wallahi tena.
Ah, interesting.
Watu kwa huyu jamaa noma sana huyu.
Yeah, so speaking of that ni kwamba ni mtu poa sana yani.
Kumbe mimi nikaangalia ngazi kwa ngazi.
Kwa sababu kwa watu wanavyomwangaliaga kwenye BSS au nini, alivyo mkavu na nini, unaweza kahisi labda hata kwenye mazingira ya kawaida ndivyo alivyo.
Oh yeah. Yeah.
Mtu poa, bonge moja ya boss.
Yeah. Mimi nimekutana naye mara moja tu, tena tulipanda naye ndege moja.
Okay.
Alikuwa anashuka Dodoma na mimi nilikuwa na show na Christian Bella, nilikuwa nampeleka Singida afu tuende Kahama. Kwa hiyo tulipanda ndege ya kushuka Dodoma. Kwa hiyo tukashuka naye, kamwangalia baadaye kusalimiana na Bella pale. Mimi namwangalia tu, nimekula miwani. Nampimia, baadaye tukaingia kwenye gari fresh bwana, cool kama kawa fresh, naenda kuzungumza afu nikamaliza nikaondoka.
Yeah.
Hadi sijai kuonana naye zaidi hapo.
Okay. So hiyo ndo tofa yake bwana, au sio?
Yeah.
Bana Traveller, niseme asante sana mzee.
Bana, mimi nashukuru sana.
Kila laheri na kuona uki take over kwa namna kubwa sana kwenye radio, kwa sababu una passion, unaweza na una mzuka kama wote.
Nashukuru sana. Mimi nashukuru sana bro, na kama wewe umelizungumza hilo, inshallah naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi dua zako zikawe njema, na inshallah ipo siku moja tutakuja tukiwa tumekaa hapa tunaongea vitu vingine vikubwa sana.
Au sio? So kama unataka kumsikia au kumtazama Traveller kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa saa 9 mpaka saa 12 jioni, The Throne akiwa na Lesa, kaka yake Dula.
Yeah. Yeah. Dula Planet. Yeah man.
Kuna Tony 16 pia ana segments pale
Yeah man. Yes, Tony ana segment inaitwa VPN.
VPN. So Lesa, is she still around? Anaendelea hewani?
Lesa ana changamoto kidogo ya kiafya ya kwake, wanawake unajua.
Okay. Yuko likizo.
Yeah man, so ame take leave kidogo.
Yeah. Nilikuwa namuona, unajua sisi tuliowahi kuwa na tuliooa, tuliona wake. Ukiona mabadiliko tu fulani unajua mambo mazuri hapa. So yeah, so
Bado kumbe na wewe hayo jicho la tatu hilo.
ehe.
Yeah, so ame take likizo lakini yupo of course, yeah, na tunashare naye vitu vingi, lakini soon nafikiri atarejea na mtaona.
Okay. Okay.
Na kama alivyosema Sky hapo bwana, watu tuliokuwa na familia tayari, kuna namna ukiona unaona
Tunajua tu. Mambo yameshaiva hapa.
hapa tayari.
Mambo mazuri. Kwa hiyo 9 mpaka 12 kila siku za wiki, Crown FM, Traveller pamoja na panel yake wanafanya unyama sana pale, na DJ D Omi naye vile vile akiwepo pale akisababisha moja kati ya kitu ambacho nakipenda kwa D Omi, kuna ngoma anazichezaga hafu umjui huyo msanii, hafu kali kinoma.
Bana noma kabisa. KG pia yuko pale.
Hiyo huwaga inafanywa na DJ pekee ambaye au mtangazaji pekee mwenye kupenda kusikiliza na kutochukulia poa wasanii wapya.
Yeah, kabisa.
Kuna ngoma nyingi sana huwaga akizicheza anasema, hii ngoma gani? Mbona sijui? Alafu mtu humjui kabisa. Alafu unakuja kuangalia ni msanii mdogo sana ambaye ukienda hata YouTube unakuta wimbo wake hata hujafikisha hata tuseme views 1000.
Yeah.
Na niliwahi kusikiliza ngoma moja ya nani, bwana mdogo wa Mwanza. Nilimweka pia kwenye orodha yangu ya wasanii wa kuangalia, lakini nilimuelewa zaidi baada ya Diomi kucheza. Lakini ukienda kwenye YouTube ngoma ni mpya, hata views 1000 haijafikisha.
Okay.
Kwa hiyo napendaga huo uwezo wake wa kuweza kupokea ngoma bila kujali msanii mkubwa ama mdogo, ana support kinoma noma, au sio?
Yeah, na ana support sana. Yeah.
So shara sana kwa DJ Diomi, au sio?
Ana support sana. Yeah.
Cha mwisho ungependa kuambia nini?
Cha mwisho ni kwanza ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai, lakini pia nashukuru kwa nafasi hii ambayo umenipatia Sky, ya watu wanipokee vizuri, na mimi ninathamini kila mchango wa mtu mmoja mmoja kwenye safari yangu ya career yangu.
Yeah.
Inawezekana watu wakawa wananiona hapa town na role nafanyaje nafanyaje, lakini pia kuna watu ambao wananisupport kwa asilimia kubwa sana.
Yeah.
Mfano tu mwanangu huyu Albi, watu wanaweza kuwa wanamuona hivi, lakini mwanangu ambaye ananisupport kunipa channels nyingi za hapa mjini, tunakwenda hivi, tunafanya hivi, kuna mambo kufanya hivi. Kwa hiyo inawezekana watu wakawa wanamuona Travel, lakini kuna watu wengi sana. Kuna mdogo wangu anaitwa Abdul, na yeye kama ambavyo nyinyi mnafahamiana, yeye ni mdogo wangu kabisa.
Yeah.
So kuna muda yani tunakaa tunajadiliana tufanye hivi na nini bana, game nataka hivi. So ninathamini kila mchango wa mtu ambaye anaona nina kitu na anaweza kunipa ushauri wa namna gani au nini cha kufanya ili niweze kufanikiwa. Lakini namshukuru pia mtu ambaye ananifuatilia, anatamani kuendelea kuniona nikifanya kazi, kama ambavyo unaona tunafanya kazi kwenye radio. Sasa hivi inakuja TV. Kuna makubwa sana niko nayo, watu wanipe time ya kuweza kuona yale makubwa nilionayo niweze kuyapeleka kwao.
Yeah.
Lakini namshukuru katika kila mtu ambaye anahakikisha kwamba mimi ninafika sehemu fulani. Ila nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru mimi mke wangu, kwa sababu amekuwa ndo mtu wa kwanza.
Ah, kabisa. Muhimu sana.
Yeah, simu za kila siku za video call, labda sometime anajua kama muda huu inawezekana ndio yeye alikuwa anapiga, basi sielewi. Unajua wanawake huko kwa wewe wanawake, kumbe ajui ndo tuko kwa Sky hapa tunaomba nafasi ili tuweze.
Eh. Na tunampa maua yake tena.
Umeona bwana. Kwa hiyo inabidi tu aelewe wife na mkubwa. Kikubwa kingine ni kwa mama yangu mzazi.
Okay.
Noma sana. Mimi ni kati ya vijana bado, kauli kila siku naisema Sky, mimi ni kijana ambaye nimebeba maono ya vijana wengi nyuma ambao ni real hustlers. Yani wale vijana ambao wanatamani kupambana.
Okay.
Hapa tumeongea kwa muda mchache sana, ila mimi na story kubwa ambayo yani watu wangu wa karibu wakikwambia atakwambia huyu bwana mdogo, mimi nimefanya biashara mpaka za kusajili line.
Ah.
Nimefanya kazi kwenye mtandao mmoja wa simu. Nilikuwa nasajili line kabisa na kutafuta tu nafasi. Kwa kuna vitu vingi sana. Kwa kuna watu wakiniona hata saizi kupitia hapa SnS, kuna watu wako Kahama, wako Geita, wako Mwanza, wako hapa, wakiniona kuna brothers waga wanajivunia kabisa.
Yeah, sure.
Wanasema yani kuna namna imeenda.
Jembe letu hilo.
Kuna muda nilikuwa na tabia mbaya fulani ambayo ni mtu akitizama anasema huyu ndo kijana ametulia, amefika tu ameoa kabisa. Kwa natamani kuona wale hustlers wakiniiga mimi kwamba amini na kile unachokiamini kifanye kwa moyo, alafu weka ubunifu, lakini muombe sana Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Lakini kwa vijana ambao tumefikia umri fulani, tuoe. Tukioa tutapata utulivu, maisha yataenda.
Okay.
Hapo nimezungumza kiutu uzima, yani tukioa tunapata utulivu.
Kabisa, kabisa. Ni jambo jema sana. Kwa hiyo kwa mtu mwenye nafasi hiyo, Chris Flavors, ujumbe wake huo. Au sio?
Ukioa unapata utulivu kabisa.
Basi niseme asante pia wewe ambao umetazama interview pamoja na Traveller Frederick Bundala, Skywalker SK Rwawizi. Hadi wakati mwingine tena, asante na kwaheri. Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.